Katika video hii tunajifunza jinsi ya kufanya tathmini ya matokeo ya mock ya kata au tunasema mtihani wa utamilifu, na hii itafanywa kwa sana kwa shule za msingi. Kwa hapa tutatumia kanuni mbalimbali au formula mbalimbali. Kuna formula ya count, ya count ifs, count ya formula ya average, formula ya average ifs, formula ya sum, formula ya if, formula ya round, round up, round down na formula ya rank. Kama hizo formula zote nyingine kwako, basi jaribu kufuatilia video za nyuma za mwalimu, zipo. Wewe fungua tu YouTube afu andika Mwalimu Bassu, alafu utatafuta video yote ambayo kwako hizi formula nyingine. Na hapo tunajifunza kuvua samaki. Sio kwamba tupatie samaki, tunafundisha kuvua samaki ili angalau ili sana wewe vile vile uwe mtu wa kuelekeza wengine, au ukatumia hizi formula mbalimbali nilizoonyesha na zingine nyingi kwa ajili ya kuandaa tathmini mbalimbali katika kazi zako unazozifanya. Basi karibu sana, tuendelee na mifano ya shule 8 hapa. Sasa majina ya shule halisi, imeanza shule A mpaka shule H, na vile vile halmashauri ya wilaya ABC. Matokeo ya mtihani wa utamilifu kata ya DEFG darasa la 7 Machi 2020. Kwa shule ya msingi hapo tuliandika majina yake yote hapo, kama hizi hapo kama zipo. Hapa tunataka kujua sasa A zipo ngapi kwenye kila shule, B zipo ngapi kwenye kila shule, C zipo ngapi kwenye kila shule, D zipo ngapi kwenye kila shule, E zipo ngapi kwenye kila shule, na jumla ya wanafunzi waliofanya sasa kuanzia hapa waliopata A, B, C, D, E, jumla yake hapa ni ngapi? Vile vile tutapata wastani wa shule hapa, na vile vile asilimia ya ufaulu ya kuanzia A mpaka C ni asilimia ngapi kwa kila shule, na vile vile nafasi ya shule. Na vile vile hapa tutaangalia wastani wa somo, kila somo hapa kuna Kiswahili, hisabati, sayansi, English na maarifa ya jamii. Hapo vile hapa tutaangalia wastani wa kata, kata husika, je, ina wastani wa ngapi? Na wastani wa 100, na wastani wa 200 au chini ya hapo, na daraja la huo wastani. Basi tuendelee formula moja moja. Hapa tuna wanafunzi, hii kata yetu tuna wanafunzi 400. Kama nilivyosema tuna shule 8, kwa kuna wanafunzi 400 jumla zote kata hizo kata 8. Tuendelee hapa. Kwa hapa tunaanza na, kwa sababu tunataka kuhesabu wanafunzi waliopata A, maana tunatumia count. Sasa kwa sababu ni kila shule, kwa tunatumia count ifs, count ifs. Kwa sababu tutasema sasa sana count ifs hii hapa. Tunahesabu wanafunzi waliopata A. Madaraja yako column au safu wima J. Haya ndio madaraja hapa. Kwa hiyo tunaandika hapo J inaanzia 19 hapa. Kwa hiyo tunasema J 19 mpaka J ya mwisho kabisa huku ni 418 hii hapa. Kwa mpaka J 418 tunaweka koma. Hiyo 418 iwe, yani hiyo J 19 mpaka 418 tunaangalia A ndani yake. Kwa hiyo A ni hii hapa, ni hii hapa. Tunaweka tena koma kwenye shule. Shule ziko column L, hii safu wima L, kuanzia hapa L ngapi? L 19, L 19 mpaka L 418, L 418. Shule gani? Shule hii hapa B5, funga bano, banza enter. Kwa hiyo kwenye shule hiyo A iko moja. Sasa formula yetu hii kanuni yetu ili tuweze kuikopi kwenda kwenye sehemu zingine, lazima tuwekee dollar sign ili zisibadilike, zile ambazo hatuhitaji zibadilike. Kwa hapo nabonyeza hapa nyuma ya koma hiyo, nabonyeza F4, ipo kwenye juu kabisa kwenye kompyuta yako pale. Alafu na hii na yenyewe hivyo hivyo F4. Hii tutaruhusu ibadilike tunapoenda hivi, hii C. Kwa tunairuka tunakuja hapa, tunabonyeza tena F4, na hapa F4, na hapa F4. Bonyeza enter na drag kwenda hivi mpaka pale. Kwa kuzipata hizi za chini na copy tu ile formula na ipaste pale. Kwa wanachofanya nabadilisha tu. Kwa mfano kama hapa badala hii kwa C5 ni C4 ile ile, kwa C4, na hii shule ni 6 hapa, badala ya B5 ni B6. Bonyeza enter, nakuja na hii hapa vile vile, hii hapa ni 4 C4 kwamba ni A, na hapa badala ya B5 ni B7, enter, na hapa hii ni 4, hii hapa ni 8 kwenye hii shule husika. Hapa hii ni 4, hii ni 9 sasa, na hapa hii ni 4, 4, hii ni 10, hapa ni C4, na hapa ni B11. Kwa mwisho hapa yenyewe hapa ni B4, C4, hapa 12. Okay, kwa nita copy tu hizi formula kuja huko mpaka pale, na hizo zingine hivyo hivyo, ngoja zote kwa pamoja hivi mpaka pale. Tushamaliza upande wa hii, kwa tuje kwenye kujumlisha hizi jumla tu ya kawaida. Sasa na sum kuanzia pale C5 C5 mpaka G5, funga bano, bonyeza enter pale, kwenda kabisa mpaka hapo. Na hii ni jumla hivyo hivyo, sasa na sum hii hapa ni C5 mpaka C12, funga bano, bonyeza enter pale, na hiyo tunaikopi mpaka pale. Kwa upande wa hii tumeshamaliza. Upande wa E, A, B, C, D, E tumeshamaliza. Naonyesha kwamba kata yetu ina wanafunzi 400 jumla, lakini shule A 43, 34, 36, 68, 16, 44, 83 na 76. Kwa shule ya wanafunzi wengi ni hii G ina 83. Na save. Tuende kwenye wastani wa shule. Kwa wastani wa shule hapa tunatumia average, kama unafahamu ni average, lakini sasa kwa sababu kuna shule nyingi nyingi tunatumia average ifs. Kwa ni sawa sana average ifs ile pale. Tunatafuta wastani wa kitu gani? Tunatafuta wastani kwenye hizi jumla ambazo ziko kwenye I. Kwa ni average range yetu itakuwa ni I 19 mpaka I 418. Average criteria hapo ni average range na koma. Inafuata ni average ni criteria range. Tunatafuta kutoka kwenye shule. Shule zipo kwenye L kama nilivyosema, kwa hiyo ni L 19, L 19 mpaka L 418. Hii shule hapa ni hii hapa B5. Tunafunga bano na bonyeza enter. Kwa hii na yenyewe tutapokuwa tuna drag chini, maana tayari tutapokuwa tuna copy chini kuja chini huko, maana tayari itakapokuwa inabadilika ni hii column za shule peke yake, lakini hizi zingine zitakuwa zibaki jinsi zilivyo. Kwa zenyewe tunaziwekea dollar sign kwa kubonyeza F4 kila sehemu hapa F4, na hii hapa F4, na hii hapa F4. Na vile vile sasa tukitaka kwamba kwa mfano kama hapa inakuja na madesimali mengi, tunatumia round. Sasa hapa tukadirie tu tutumie round up kwamba Hii ambayo ni 0.9 basi iongezee hapa, kwa sababu ni shule nzima, wastani shule nzima. Kutumia round down inakuwa vile vile inakuwa inashusha sana wastani. Kwa tutumia round up hapa nyuma ya average pale tunatumia neno round up, round up ile pale kiwango cha desimali ndio kusema tuseme kiwango cha desimali kwa tunaweka koma 0. Ukitaka pia kiwango kimoja tunaweka koma 1. Kwa tunaweka pale koma 0 tunafunga bana. Bonyeza enter pale, wastani wa shule ni hiyo. Kwa hiyo tuna drag tu, tunavuta tu na copy kuja huko chini kupata shule hizo zingine. Na tunapunguza ukubwa hiyo column. Kinachofuata ni asilimia ya ufaulu, yani A mpaka C ndio ufaulu. Kwa mtu aliyepata D na F yani yuko chini ya ufaulu ambao tunauhitaji. Hapo tunajumlisha wanafunzi wote kwenye shule husika waliopata A, waliopata B na waliopata C. Alafu tunagawanya kwa idadi ya shule nzima ya wanafunzi, alafu tunazidisha kwa ngapi? Kwa 100%. Yaani idadi ya wanafunzi waliopata A, B, C jumla yao gawanya kwa wanafunzi waliopata, gawanya kwa wanafunzi wote alafu mara 100%, kwamba yake ni sawa sawa na sum ya wanafunzi waliopata A, B na C gawanya kwa idadi yao. Kwa mfano kama hapa gawanya kwa idadi hii, idadi yao ipo kwenye H5, kwa gawanya kwa H5, alafu hizi zote uzidishe kwa ngapi? Uzidishe kwa 100. Sasa hapa hatuwezi kujumlisha tu hivi hivi hivi, lazima sasa tuangalie, maana yake tunaangalia tu hapa 1 2 3, kumbe tatu tuna hapa juu. Kwa hiyo ni jumla ya wanafunzi hawa hawa na hawa, ambao hapa sasa itakuwa ni C, itakuwa ni C ngapi? Itakuwa ni C5 koma au mpaka E5, alafu gawanya kwa H5. Sasa hii H5 tutaifunga ili isibadilike, tutakuwa tuna copy formula kuja chini. Kwa hiyo tunabonyeza F4 enter na kuja 58 ndio wastani. Sasa na yenyewe kama tunataka isome madesimali hivi, tunatumia hilo kanuni ya round. Hii tunaweza kutumia round down sawa, au round ya kawaida. Tunatumia round ya kawaida. Kwa hapa itakuwa sawa sawa round, ongeza round pale, round ile pale, alafu koma 0, wastani wa ufaulu moja koma 1, tuna desimali moja. Hapa ya enter. Kwa tuna hii 58% ndio waliofaulu mpaka hapa. Sorry. Kwa hiyo hapo kumbe na H na yenyewe hatuifungi, na yenyewe turuhusu ibadilike kwa sababu tunashuka huko chini hapa. Kwa hiyo tu jifuta kuja huko na kuja katika mfumo huu. Kwa hapa ni H6, hapa ni H7, hii huko mpaka mwisho, kwa mpaka hapo. Kwa huu ni wastani wa wanafunzi waliofaulu kuanzia A mpaka C kwenye hii shule. Na hii ni njia mojawapo, lakini kuna njia nyingine nyingi tunatumia count if kwa kutumia na shule husika huko, lakini tayari kwa sababu tulifanya hapa tutachukua moja kwa moja kutoka hapa juu. Sehemu nyingine inafuata nafasi ya shule. Nafasi ya shule hapa tutatumia rank sawa sawa na rank, tumia rank ya rank ndefu kidogo, ile rank sasa kufungua mabano. Sasa rank tunatumia wastani, yani wastani wa shule ambao ni huu hapa I kwa hapa ni I5 mpaka I hapa shule zinaishia hapo, zinaanza mpaka hapo, kwa ni I12 I12, bonyeza F4 pale, na hii bonyeza F4 hapa.
Hapa tunampima ni huyo I5, I5, koma, nafunga mabano yetu, basi tunabonyeza enter. Kwa hiyo itakuwa ni watatu na kuendelea. Kwa wa kwanza ni huyo hapo bana ambaye ana wastani 119. Tupata wa pili ana wastani 100 ngapi? 15. Hiyo ni sehemu ya nafasi, lakini vile vile kama kutumia ile kanuni ambayo inaonyesha na waliogongana. Ipo nimefundisha, nilikuwa nafundisha masuala ya rank, matumizi ya rank, unaweza kuja kuiangalia ukaitumia hapo. Sehemu inayofuata hapa ni wastani wa somo husika. Masomo ya kwa mfano Kiswahili imeanzia hapa mpaka wanafunzi wa mwisho huko 400 na ngapi? 400, wanafunzi wa 400 ipo kwenye row au safu lalo ya 418. Kwa hapa sawa sana wastani natumia average, kwa sasa na average kuanzia hapo D 19, D 19 mpaka D 418, D 418, bonyeza funga mabano hii hapo. Sasa ili sio na madesimali tunatumia round, na hapa ili kwa sababu ni mtihani wa moko, ili mwalimu asije akajisahau tutatumia round. Asije akajisahau kwa sababu kwa wanafunzi wafaulu sana kwenye somo lake, basi tutatumia round down ili desimali yote nayo inaonekana. Basi kama kwa mfano ilikuwa 20.7, basi andika tu 20, round down. Na kwenye kusema desimali kwa 0, funga mabano pale, bonyeza enter. Hizi zingine tuna copy kutoka huku pale. Kwa hiyo somo la wastani wa juu ni Kiswahili na maarifa ya jamii ambayo ni wastani wa 25 25. Somo la wastani wa chini ni science, ni English ni wastani wa 15. Haya, tena kwenye wastani wa kata hapa, wastani wa kata tunampataje? Na yeye ni wastani wa hizi jumla zote. Kwa hapo tutakuwa na sawa sana average ipo kwenye i, kwa i 19 mpaka i 418, funga bana pale, bonyeza enter. Kama na desimali, kwa mfano hapa na desimali, kwa desimali hizi tunatumia round kama tulivyosema muda ule, lakini hapa kwa sababu ni kata nzima tutumie round up, kwamba ikija na desimali hizo basi hapa basi andike 104, yani ikadirie kwa juu, si baki vile vile, ikadirie kwa nini? Kwa juu. Kwa hapa nasema round up hii hapa koma 0, sitaki nafasi desimali, kwa inakuja ile pale. Na hapa daraja letu, daraja tushaandika hapa, kwa tunataka copy afu tukabadilisha kidogo, control C control V pale, save. Hapa hii ni i ngapi? I 16. Kwa i 16 tusema C ya sana tuifute hapa. Kwa wastani wetu ni C. Tunasema if kama if i 16 ni kubwa kuliko au sawa na 201 iandike A. If i 16 ni kubwa kuliko au sawa na 110 na sawa na 151 basi iandikie B. Kama i 16 ni kubwa kuliko au sawa na 101 iandikie C. Kama i 116 ni kubwa kuliko au sawa na 55 iandikie D. Kama hii ni kubwa kuliko 0 iandikie nini? Iandikie E. Kwa tujiweka mpaka hapo. Basi nafikiri kila sehemu tumeshajaza. Hiyo ndio tathmini, na hii hapa inarahisisha mwalimu kujua kwamba somo lake lipo nafasi gani, somo lake lina wastani gani katika kwenye kata, somo lake limepata wastani gani, je, kuna A ngapi, kuna B ngapi kwenye shule husika na kwenye kata husika, na vile vile wastani wa shule na vile vile ufaulu wa shule pale kuanzia A mpaka ni kuanzia waliopata A mpaka C ni asilimia ngapi, na huu ni wastani wa shule.
Basi mpaka hapo nafikiri tunaelewana vizuri. Hata ukiwa na swali basi tuandikie kwenye comment, hata maoni toa, ili angalau tuendelee kuboresha kazi zetu, na vile vile tupate kitu ambacho kinawasaidia watu wa vizazi mbalimbali kuanzia sasa na kuendelea. Basi karibu sana vile kusubscribe kwenye channel yetu ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Asante sana na karibu sana.